Wa sister Chula. Ndo mzuri. Wa vipi?
Fresh mambo.
Kama kaa.
Kama kawa naambia.
Vipi na mtu hiyo au haina hiyo?
Wamaanisha nini labda wewe?
Yaani maanisha mzigo huo vipi, una bwana au una bwana?
Hivi nyinyi vijana sasa hivi mmechanganyikiwa ama?
Nisikize dangu, songea sana, pasie namba yako basi. Mimi sinajua uhakika.
Kwanza naomba unisikilize kwa makini. Sipendi kukosea heshima kaka, samani, sawa?
Si unapiga mchanganyo kwa Mpalange na nani na Mbezi?
Hakuna kwa mchanganyo wala mchanganyie.
Si
Naomba uniheshimu. So kila mwanamke unayemwona anapita barabarani ama msichana, basi ukajua ukipita, ukimuita, unamuita unavyotaka, unasema maneno yako unayotaka. Sipendi.
wa baridi tu.
Sipendi kukosea heshima.
Nyinyi ndo wale wale tu.
Kaka, naomba uniheshimu kama unavyomheshimu mama yako mzazi, sawa?
Ndo wale wale bwana, utajua mwenyewe bwana, ndo wale wale mnaenda Mbezi na kwa Mpalange ndo nyinyi mnapiga mchanganyo huku na huku.
Sio, umenielewa? Utajua mwenyewe, ila ndio nishakwambia tuheshimiane.
Sawa. Kwanza akutake nani bwana, una uzuri gani wewe bwana, akutake nani wewe?
Ulivyoniita uliniitia nini?
Una uzuri gani? Si bahati mbaya nimejikwaa tu.
Uliniitia nini? Unaona hasira kwa kuwa nimekukataa ama?
Bahati mbaya tu bwana, una uzuri wote.
Sasa naomba hili liende likawe funzo kwako na kwa wenzio upo.
Baridi bwana, una uzuri wote bwana.
Tena ukome nyoo.
Si mteme mate bwana, wewe vipi bwana?
Ndio nakutemea puu mchango wangu puu.
Utajua mwenyewe.
Tena uniheshimu hivyo hivyo.
Una uzuri gani bwana, kuheshimu nani? Una uzuri gani huko?
Nenda huko.
Denda mate, una uzuri gani?
Tena hilo liwe funzo.
Funzo kwa nani bwana? Usinge kwa mwalimu bwana.
Uangalie nywele zake.
Wewe una kazi gani mjini hapa?
Nenda huko.
Kama sio kufanya mchanganyo kwa Mpalange na Mbezi.
Nywele zako mchanganyo.
Ndo wale wale tu bwana, unajikaza tu.